Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Mwananchi hatimaye leo hii ikisubiriwa kwa hamu, ilikuwa wiki, mwezi, hatimaye mpaka imekuwa ni siku na hatimaye masaa. Bwana, hapa tupo na mwananchi kindakindaki, tunamuona mwanadada mmoja. Bwana, ukiambia mwananchi, ehe, wazuri kweli, wananchi wazuri. Bwana, mambo vipi kwanza?
Poa poa.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Bwana, leo siku yenu ya wananchi unaishangiliaje ama unaishangilia vipi, unaifurahia vipi zaidi kwanza?
Aise, kama unavyoona kwanza sura inatabasamu, maana kwamba na furaha siku ya leo imefika. Ehe. Pili, kiukweli tuna furaha, timu yetu inatupa vitu vizuri na kwa wakati mwafaka.
Ndio.
Hakuna mwananchi ambaye anakonda, wenyewe unaona eh. Ehe.
Bwana, namba 6 umeipokeaje kwanza wewe kama wewe, maana Ali Shabani kama msemaji wenu alikuwa akiificha zaidi eh?
Eh? Wenyewe unaona
Ndio nini wewe? Mapiano.
namna hiyo.
Burudani.
Kiukweli mimi nimempokea vizuri na imani naye na matumaini naye hatatuangusha, kwa sababu naamini katika viongozi wetu, sawa, hawajawahi kutuangusha toka msimu uliopita mpaka sasa.
Yeah.
Nadhani nyinyi wenyewe hilo mnaliona. Kwa na matumaini na yeyote ambaye amesajiliwa kwenye klabu yetu hivyo.
Wanasema Yanga Africans wamesajili wazee, ukiangalia kama Mkude Simba wamemwacha, lakini
Nani anaongea hayo maneno? Anaongea nani?
watani hao wanasema wameacha Mkude, lakini nyinyi mmeamua kumchukua.
Hebu nikwambie,
Waambie.
babu yao amempeleka wapi? Babu yao amempeleka wapi?
Singida.
Singida. Angekuwa kijana yule angebaki, si ndio? Ukiona mchezaji yupo kwenye klabu yetu kabaki, jua anamudu kazi, jua anaimudu kazi.
Kwa mfano ikitokea Mayele anaondoka, ina maana kwamba Mayele alikuwa imudu kazi.
Mayele ikatokea anaondoka, haitomaanisha kwamba Mayele alikuwa haimudu kazi. Mayele anaondoka labda kwa sababu kwanza Mayele mkataba wa sisi na yeye haujaisha. Labda kuna faida kati ya mchezaji na klabu. Umenielewa eh? Ehe. Kwa hiyo kama kuna faida ya Mayele na faida kwa klabu, sasa kwa nini asiondoke? Kwa hiyo akiondoka ni fresh kama klabu yetu itanufaika kwa kuondoka kwake.
Siala. Kwa furaha.
Siwezi kusema mimi kwangu ndafurahi, lakini pia si mbaya mtu kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine.
Haya, hapo hapo. Leo naona shangwe zaidi zimeenea hapa. Wewe kama wewe kwanza unatarajia nini ndani kukiona zaidi hapa?
Aise, wewe tegemea vingi vingi na mimi nategemea mengi zaidi.
Kama yapi zaidi leo?
Kwanza, cha kwanza kabisa, kuna watu wengine wamekuja hapa hawana simu za mtandaoni za ku social network. Kwa hiyo kuna watu wanasikia tu tumemsajili Skudo, Popcorn, sijui Maxi, umeelewa eh? Sasa leo wamekuja, tegemea kwamba watawaona hapo live na mimi nitawaona. Vile vile tegemea kwamba kuna wasanii ambao watakuja kutuburudisha sisi, kutupa burudani, tucheze mapiano nini. Pia tunategemea cha mwisho mechi ya kati ya sisi Club Young Africans na Kaizer Chiefs. Tegemea matokeo mazuri kutoka kwetu.
Funga.
Yeah, tutafunga. Sisi ndio wote anakuja mbele yetu.
Skudu? Kwa ajili ya Skudu?
Achana na Skudo. Yoyote hata mbele ya goli.
Umesikia watani wamemshusha kile kipenzi ambacho alikutarajia Luis Miquissone. Leo hii mchana muda hukao huu. Wewe unalipokeaje zaidi kuruka kushuka kwa Miquissone? Kwenu ni changamoto gani mtazipata mkikutana na Simba Sports Club?
No comments. No comments. Siongei kitu.
Kwa hiyo Luis Miquissone
Kuhusu Miquissone siwezi kuongea.
ataifunga ya.
Mimi naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu. Naongea kuhusu wachezaji wanaotuhusu.
Unakutana naye lakini
Bwana, wewe hiyo achana nayo.
umeona kibegi? Kibegi umekiona cha Simba?
Nani?
Kibegi cha Simba umekiona kimeshuka Kilimanjaro?
Sasa kile kibegi ndugu yangu, kile kibegi eh? Sawa, sawa ni kibegi ndio. Lakini kibegi kinawezaje kuwa kizuri kuliko jezi?
Wewe.
kuwa kizuri kuliko jezi?
Yaani hapo namaanisha mwanaume hawezi kuwa mzuri kuliko mwanamke.
Lakini kibegi kimefika kimechoka sana.
Wewe
Kwani aliozindua pale mlimani nani zile jezi?
sijajua.
Hicho kibegi nani kakifungua pale?
Si watu wa Simba?
Tuishie hapo jamani.
Ah, tufichue siri. Tupe za ndani bwana.
Za ndani zipi babu?
Kibegi hicho.
Za ndani zipi?
Lakini jezi zao si umeona kali?
Wachana nayo. Kiufupi kibegi hakina maajabu yoyote, wala hao wenye kibegi chao vile vile hawana maajabu hasa mbele ya Young Africans.
Asante sana.
Hii imeenda.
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 Nchi imefikia leo hii, naona na hii ndio ilikuwa ikisubiriwa pale kileleni. Ilikuwa mwezi mwaka, hatimaye leo hii siku na masaa yamefikia. Bwana dada, mambo vipi kwanza?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Umepoa, ni
Yaani sijapoa, yaani ndio maana ukaambiwa imeenda. Imeenda.
Unaonekana umepoa kama sio siku yako mwana.
Sijapoa, sijapoa.
Siku yako mwana.
Yaani sijapoa wala hatujapoa.
Leo siku mwananchi unaielezeaje zaidi mwana?
Yaani ni kilele cha furaha kusema kweli. Yaani wananchi leo tuna furaha. Cha kwanza usajili wetu ni mzito, tusajili majina, sisi tunasajili wachezaji.
Bwana, usajili wenu wa msajili majina. Usajili huu wa Mkude ambao alomwacha watani wenu?
Kama hao wamemwacha, sisi tumemchukua, haina shida. Yule ni mchezaji wa kiwandani, sio mchezaji wa nje kusema hapa tumuongelee nini na nini. Yule ni mzawa. Kwa hiyo timu yoyote ikiwa tayari anaweza akachukuliwa Mkude. Na Mkude hajazeeka, bado alikuwa anamzeesha. Si mmemwona amerudi kuwa kijana?
Sasa hivi kijana?
Kijana Mkude katakata.
Bwana, unamzungumziaje jezi namba 6?
Ana miaka 16.
Mlikuwa mkisubiria kwa hamu sana kwa muda mrefu. Mkiwa mmefichiwa asili, hatimaye asili imefichuliwa.
Yaani yule sio mapiano tu, hadi mambo yanaendelea yani. Yaani sio mapiano tu.
Mambo gani?
Anataka kuonesha vitu ambavyo vya kisauzi Tanzania hatujawahi kuviona.
Zaidi ya vya Morrison.
Zaidi. Yaani zaidi mara 100, sio mara mbili, mara 100.
Kweli?
Yes.
Bwana, Simba Sports Club wamezindua jezi zao jana. Mmeziona?
Wamekopi kwa Azam, maana sio kwa blue ile. Hamna jezi mule.
Hamna jezi.
Wameona wamekula hasara tu mpaka kwenda mlimani, sio Kilimanjaro siku 5. Yaani hamna kitu.
Gharama za bure hizo unazosema.
Yaani gharama za bure. Alafu wameenda kule tumewapandishia sisi wenyewe wananchi. Ndio wajue kama sisi ni wananchi.
Kwa wameenda kule.
Wameshindwa kupanda, wametukabidhi jezi tukaenda tukawapandishia.
Kwa hiyo waliopandisha jezi kule ni wananchi?
Wananchi.
Masiala.
Sisi tumepokea mpunga tumewapandishia.
Lakini inasemekana jezi zao ni nzuri kuliko za kwetu.
Hakuna lolote, ni ushu, yani hamna lolote, ni takataka tu. Yaani hamna jenzi, ni takataka.
Una nini la kuambia mashabiki wenzao waliokuwepo saizi majumbani kuelekea kwenye hichi kilele cha mwananchi?
Yaani kama upo kwenye TV, labda upo mbali, kama unaweza kusogea, yani bora usogee, maana siku ya leo ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu. Ni burudani, yani kwenda mbele, kuanzia kwenye mziki mpaka kwenye mpira. Yani kwetu sisi ni burudani.
Umeshusha.
Wenyewe wanaona tumewakamata wote wasanii, waigizaji wote wapo kwetu. Hii ndio timu ya wananchi, haina umbambamba. Imeenda hiyo.
Asante sana.
Asante.